Na wananchi wa kata ya Mwamanyili wilayani Busega mkoani Simiyu wameshauriwa kuanzisha miradi midogo midogo ya ufugaji wa kuku, bata na mbuzi ili kuweza kuinua kipato cha familia badala ya kutegemea misaada ambayo hufikia kikomo. Ushauri huo umetolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Simiyu Mwamvua Jilumbi wakati wa uzinduzi wa zoezi la malipo ya ruzuku kwa kaya masikini wilayani Busega zilizotambuliwa kupitia mkutano mkuu wa kijiji. Jilumbi amewataka walengwa wa mpango huo kubuni miradi ambayo itawasaidia kuendeleza maisha yao na pia itakuwa kumbukumbu ya mpango huo, huku akiwasisitiza kujitegemea.
Nunua kakuku leo ukikafuga hivi mpaka mwaka ukiisha utakuwa na kakuku kamoja, si itaongezeka? Ukinunua kambuzi leo hivi mpaka mwisho wa mwaka bado utakuwa na kambuzi kamoja. Kwa hiyo unakula, unahudumia wale watoto, lakini kengine unaweka pembeni.
Kwa upande wao walengwa wa mpango huo wamesema baadhi wameshaanza kufuga kuku na mbuzi, hali ambayo imeshaanza kuyabadilisha maisha yao.
Katika mpango huu wa TASAF awamu ya tatu nimeweza kufurahia kwa sababu nimeweza kujikomboa. Nimenunua kondoo mmoja, zingine pesa nikamnunulia mtoto nguo za shule.
Mimi pesa nilipata safari ya kwanza, niamua kununua bata wanne. Mimi sasa naendelea kuikumbuka kwa vile nitakuwa mfugaji mpaka sasa.
Zile kaya ambazo tayari zimepokea zile fedha, tunaomba zitumie vizuri, maana ndio fursa yenyewe ya kukuza kipato kama watajishughulisha na miradi midogo midogo.
Kaya 4180 zitanufaika na mpango huo ambapo kiasi cha shilingi milioni 163 zitatumika katika zoezi hilo. Na